Tukupe hongera kwa maana ya kwamba kwa sababu mmeshinda, kwa tuseme hongera kwa mchezo mzuri.
Yes, tumeshinda, tuna deserve kupongezwa na tumii. Tulikuwa na mchezo mzuri, wana Simba kutoka maeneo mbalimbali wameweza kuona timu yao jinsi ilivyo, wameona kikosi chao, wameona mwalimu Fadlu na mbinu zake, na niseme tu tuna kikosi kizuri cha kujivunia cha kufanya mashabiki wa Simba na wanachama tuunge mkono uongozi wetu, tusapoti kikosi chetu, tusapoti wachezaji ili waweze kutimiza majukumu yao na hatimaye tuweze kuwa na msimu mzuri ambao kila mmoja ataukumbuka. Ukiwatazama wachezaji leo walivyocheza, kila mmoja kwa nafasi yake wamecheza vizuri, lakini man of the match alikuwa Nabi Kamara mwenye jezi namba 30 ambayo amerithi kutoka kwa fundi wa mpira marehemu Patrick Mtesa Mafisango ambaye alikuwa mchezaji wa klabu ya Simba na akaweza kupoteza maisha yake akitumikia Simba. Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko. Wachezaji wengine ni kama Brian Morris ambaye amecheza vizuri kwa nafasi na muda ambao amecheza, lakini bila kusahau mchezaji Steven Mukwala pamoja na nafasi na dakika chache alizopewa amekuwa potential, ameweza kuscore bonge moja ya goli sana. Mchezaji kama Jonathan Sowah amecheza leo vizuri kwenye eneo lake, anaonesha na anatoa matumaini kwamba ni mshambuliaji hatari wa kutumainiwa. Neo Maema kwenye eneo ambalo amecheza alikuwa bora sana, lakini mpongeze mwalimu kwa kumswitch Ladack Chasambi kutoka kwenye natural wing kucheza kama fullback namba 2 kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake. Amemtengenezea uwezo mwingine kupitia modern football, sayansi ya mpira wa kisasa. Leo Ladack Chasambi sio tena natural wing, amekuwa pia fullback namba 2. Kwa hiyo tumecheza vizuri, lakini Chamou Karaboue Inspector as usual amecheza vizuri pia, lakini pia Rushine De Reuck amecheza kwa uwezo mkubwa sana baada ya kufanya interception 4, ball blocks 4, lakini pia aerial balls 3 ambazo zimeweza kuondoa hatari kwenye eneo la ulinzi la goalkeeper ya Simba. Lakini bwana mdogo Selemani Yakubu ameingia kwa muda mchache, lakini amefanya save 3 za hatari na umeziona kweli. He is deserved to be Tanzania one.
Baada ya saa ya mchezo huu dhidi ya Gor Mahia, kiwango ambacho kimeonyeshwa na Simba ni sahihi kutafsiri kwamba hii ndio Simba ambayo tunatarajia kuiona kwa msimu wa mashindano 2025-26?
Simba hii ni Simba hatari sana brother, Simba hatari mno. Golini unatoa mtu unaweka mtu, anatoka Kamara anaingia mikono sita Tanzania 1, mchezaji ambaye goalkeeper ambaye amepeka national team kwenye robo finali ya mashindano ya CHAN, goalkeeper ambaye ameruhusu magoli mawili tu mashindano ya CHAN yote, goalkeeper ambaye ameandika historia ya taifa hili. Usimbeze Selemani Mwalimu, Yakubu Selemani is a man to watch. Lakini ukimtoa Yakubu Selemani na Musa Pimpin Kamara, ukimtoa Musa Pimpin Kamara na Hussein Abel, hapo ni kwenye eneo la goalkeeper, ujia kwenye eneo la backs. Namba 3 wa Nabi Kamara una Anthony Mligo, lakini namba 2 una Ladack Chasambi, una mchezaji kama Duchu Kameta, center back una Rushine De Reuck, Chamou Karaboue, Hamza Abdulrazaki Hamza, katikati kwa eneo la kiungo na Hassan Maodo Kante, una Yusuf Kagoma, wings kulia na kushoto Kibu Denis, una Elie Mpanzu Kibisawala, kwa eneo la attack midfield unaye Jean Charles Ahoua au Neo Maema mwenyewe, na eneo la attacking area striker force unaye Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu Gomez ambao unaweza kumwita Dimitar Berbatov au unaweza kumwita Romelu Lukaku au Ronaldo Luis Nazário de Lima Luis Nazario, au unaweza kumuita Alan Shearer au unaweza kumuita Del Piero au unaweza kumuita Eddie Milton au unaweza kumuita yoyote vile kuna eneo la striking area.
Yote hayo ya nani?
Selemani Mwalimu, mchezaji ambaye ameingia juzi kwenye national team ya World Cup qualifier, dakika zake 3 akafunga goli la kufanya equalization dhidi ya DRC Congo.
Yaani ni Selemani Mwalimu ni Ronaldo de Lima.
Ni Ronaldo de Lima Luis Nazario.
Serious kabisa.
Hutaki, kwani ulikuwepo? Hutaki? Ndio mimi nimekwambia hivyo, kama unabisha eti njoo takwimu zako.
Kuna upande wa pili tukiwazungumzia Young Africans, unapomtaja kwamba Selemani Mwalimu ni Ronaldo de Lima ambaye yeye itabidi aanzie benchi mbele ya Jonathan Sowah kwa namna ambavyo inatarajiwa. Umesahau pale kuna mtu kama Andy Bobwa Boyeli ambaye amekuja kumkuta Prince Mpumelelo Dube.
Yanga hawana wana kikosi cha kawaida. Alafu mimi nazungumzia Simba leo, Simba Day. Yanga amecheza wapi? Yanga hajacheza. Leo tuzungumzie Yanga. Siku ya Yanga tutazungumzia habari gani? Tuzungumzie leo masuala ya Simba. Siku ya hayo mambo ya Yanga zungumzia Ijumaa. Zungumzia ubora wa Alassane Maodo Kante, namna ambavyo anaweza kumiliki mpira, namna ambavyo anaweza kuficha mpira miguuni mwake na usiweze kuuchukua. Mzungumzie mchezaji kama Nabi Kamara ambaye leo alikuwa ndo man of the match.
Alassane Kante unamzungumzia aliyechukua namba ya Fabrice Ngoma.
Yes. Lakini mzungumzie Abraham Morris, bwana mdogo ambaye amecheza Ulaya, leo anacheza Simba Benjamin Mkapa akiwa na klabu ya Simba. Uwezo wake wa kupiga pasi, uwezo wake wa kumiliki mpira, uwezo wake kufunga. Achana na masuala ya Yanga. Yanga siku ya Ijumaa, siku yao bado.
Hem, tuongelee Gor Mahia. Kuna namna walionekana wanaomiliki sana mpira.
Ni timu nzuri, imemaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu pale nchini Kenya, nyuma ya Polisi FC. Sio timu ya kuibeza, unanielewa? Na ndio maana unaona second half ilikuwa ngumu sana kupata magoli mengi, kwa sababu walijua Simba, wakadetect wachezaji wote hatari, wakaweza kuwazuia ili wasije kuleta madhara. Kwa hiyo hii mechi ina mizania kabisa ya CAF Champions League.
Huyu Rushine De Reuck ambaye ile safu ya ulinzi ya Simba tuipe jina gani kwanza? Nimemwona pale Chamou Karaboue na Rushine De Reuck. Ule ukuta uliondoka ulikuwa unaitwa ukuta wa Yeriko. Huu tutaupa jina gani?
Huu ni ukuta wa moto. Huu ni ukuta wa moto. Ukuta yaani nyuma una Rushine De Reuck ambaye leo amefanya blocks 4, ball blocks 4. Kafanya interception ufunguni 4. Unaelewa? Area balls 3 kwenye eneo la nyuma, na alikuwa anacheza mpira amerelax, hana pressure. With zero pressure kwenye eneo la nyuma. Kulifanya eneo la ulinzi kuwa salama dakika zote 90. Rushine De Reuck ambao wengi walimbeza, leo umeona jinsi ambavyo ameweza kusimama kama kaka mkuu na hatimaye tumeondoka tukiwa na clean sheet. Wow, what a player. Kwa hiyo niseme tu tuna wachezaji wazuri sana. Tuna wachezaji wazuri sana.
Kauli ya Mwalimu Fadlu kwamba sasa ni msimu wa kwenda kupambania makombe. Hii kauli kwa sababu kuna muda wewe unachambua mpira ukiacha ushabiki. Hii kauli ya Mwalimu Fadlu Davids kwamba msimu huu ni msimu wa kwenda kupambania makombe, ameizungumza kwa sababu tayari anaona hatavumiliwa, au ndio uhalisia kweli Simba imeiva na inakwenda kutoa mataji?
Simba imeiva, na kwa Simba hii wala Simba watembee kifua mbele kama wamepigwa ngumi ya mgongo, kwa sababu tuna kila sababu ya kuchukua ubingwa kwa wachezaji ambao tumewasajili, lakini kwa ubora wa Mwalimu Fadlu Davids na benchi lake la ufundi lote, niseme tu hatuna sababu zozote za kukosa ubingwa msimu huu, na mimi Dr. Mo nimejiandaa kuchukua ubingwa.
Kwa kumalizia, unaposema wanasema usijisifu na mbio msifu na anayekukimbiza, tunafahamu kuna timu nne za juu pale ambazo zile namba watabadilishana. Namzungumzia Simba, Yanga, kuna Singida Black Star, kuna Azam FC. Wamesajili vizuri, lakini ukiwazungumzia Azam wana mwalimu miongoni mwa walimu bora Afrika, tunamzungumzia Florent Ibenge. Singida Black Star wana Miguel Gamondi, huyu ambaye alikuwepo Yanga, lakini Simba yuko Fadlu na Yanga wamemleta Romain Folz. Ukisema kwamba unakwenda kuutoa ubingwa, nimekutajia hizi timu namna ambavyo wamesajili vikosi vyao umevitazama
Florent Ibenge is my friend, is my best friend. Ni rafiki yangu, na kabla hajaja Tanzania aliniambia kwamba nakuja Tanzania.
na kikosi chake. Ibenge
Ibenge ni rafiki yangu, he is my friend. Mmuulize.
uliongea naye si ndio?
Siku moja mmuulize kwenye interview atawaambia. He know me, ni rafiki yangu. Kwa hiyo aliniambia kwamba nakuja Tanzania kuhudumu Azam. Nimevutika ligi ya Tanzania. Ni ligi ambayo inakuwa sana, nao mko nafasi ya 4 barani Afrika kwa ubora. Ni timu nzuri na nimependa mashabiki wa Tanzania ambapo mnapenda timu zenu na mpira wa Tanzania umekuwa. Kwa hiyo ni kocha mzuri sikatai, na Yanga Azam wamesajili vizuri, wana wachezaji wazuri ambao ni wachezaji wenye quality. Msimu huu ligi kuu itakuwa ni ngumu, lakini Simba ni timu bora ambayo ina deserve kuchukua ubingwa mbele ya timu zote bora ambazo nimezitaja.
Au Singida sasa?
Hata hao Singida ni bora, lakini Simba bado ni bora zaidi ya hao. Ndio maana sisi tupo kwenye timu 5 barani Afrika kwa bora, wao hawajafika hata 10 bora.
Fadlu anakwenda kukutana na Romain Folz.
Atapigwa kama mtoto huyo Romain Folz, mtamsahau tarehe 16 njoo hapa. Nimekuambia tunakwenda kuukata uteja.
Kaka, ogopa mitandao,
Brother, hii clip itunze.
ogopa teknolojia kaka.
Brother, hii clip itunze. Hatuwezi kufungwa na Yanga tarehe 16, tuna udhamini wa bilioni 38 wa Jayrutty Company Limited. Hatuwezi.
Umetaja bilioni 38, umenikumbusha wenzenu mnabato nao wana thamani ya bilioni 100.
Brother, wale si waongo bwana. Wanazungumzia waongo. Wale waongo wadanganya. Wale thamani yao ni bilioni 7 kikosi chao. Timu yao thamani yao ni bilioni 7.
Dr. Rumalize bwana, hebu itazame kamera, unaongea na mashabiki sio mimi. Tarehe 16 kuna kitu umekizungumza.
Yanga atafungwa kama unabisha baada ya game tafuta, nitakuwa hapa Mungu akinipa uhai. Wiki ijayo nitakuwa hapa. Tarehe 16 Yanga anafungwa. Na leo mwalimu ameamua kumchanganya kocha Romain Folz. Alikuwa amekaa pale Samanata na benchi lake la ufundi wakichukua notes kwa sport wachezaji wote hatari. Mwalimu akaamua kuwachanganya ili wasipate kile ambacho wanakitaka, ili wakutane na surprise ya 16. Mtu mzima atalia hapa.
Wajiandae kuja na vitambaa.
Bwana, tumemaliza sekunde 30. Bwana, tamasha bwana la msimu huu umelionaje?
Ni tamasha bora ambayo sijawahi kulishuhudia katika maisha yangu yote ya mpira toka nimezaliwa, kuliko Simba Day zote, kwa sababu leo tumepata show ya Bwana Mbosso.
Yaani Simba Day zote?
Hii show ni ya World Cup. Mbosso kapiga show hapa.
Hapo hapo sikupingi.
Mbosso kapiga show ya World Cup. Ni show ambayo msanii yote Tanzania hawezi kufanya. Mbosso. Na hii ndio tamasha kubwa ya Simba Day duniani, tamasha la pili mara baada ya World Cup. Hili Simba Day.
Yaani ukitoa lile tamasha la kombe la dunia,
Ukitoa tamasha la kombe la dunia, hii inayofuata ni la Simba Day. Brother, hiyo show amepiga hapa chini wanamani hatari. Umemuona chini wanamani hapa? Show ya viwango vya dunia.
Full house nayo
Leo ilikuwa zaidi ya full house. Mimi ndio kwa mimi kiti kimoja tumekaa watu 8. Sio mchezo. Paukanyaga hakuna. Uwanja umetapika.
kama itavyokuwa tarehe 12.
Mpaka sasa hizi hajafaa sold out bwana. Usiniletee vichekesho. Yanga wameferi kila kona, ndio maana sasa hizi wameanza kubembeleza wanachama wao na mashabiki wao, wanaoita Jangwani, wanawapa supu, wanawapa chapati mbili, wanawapa na malimao mawili, wanawapa jezi na tiketi ya bure.
Hii ni interview doctor, unaposema kwamba hawajamaliza ticket una hakika
Nionyeshe kuandika sold out. Nionyeshe basi.
kwenye majukwaa yote?
Wewe unakataa, nionyeshe basi. Hawajaandika sold out. Sisi tumefanya sold out siku mbili kabla. Vipi wewe? Tuone. Mimi taarifa zangu za ukweli, tumefanya sold out siku mbili kabla. Mashabiki wa Yanga wamesusia timu yao. Ndio maana hata jezi hazinunuliwi. Unaelewa vizuri? Ndio maana wameamua kugawa tiketi bure, jezi bure, supu, chapati mbili, uende uwanjani. Kwani hujui? Ukiingia IG ya Dr. Mohamed Hamis pale nimekuwekea video. Yanga wako Jangwani pale juzi wanagawa supu bure, bakuli la supu, nyama 4, chapati 2, malimao mawili, unapewa jezi ya Yanga, unapewa tiketi ya kuingia uwanjani.
Doctor, mimi naondoka.
Na za Cuba mpaka nauli unalipiwa.
Doctor, mimi naondoka, usisahau walisema tarehe 16 wao wanapiga kichwani.
Mimi nimeandaa kichwa changu, nimekinyoa, nimekiwekea mazingira mazuri, na siku hiyo
Kichwa chako kina nywele.
ndakinyoa siku hiyo, ndakipaka na mafuta, kitajiandaa kwa ajili ya kugonga. Nipo tayari kwa ajili ya tarehe 16. Na kichwa changu kiko vizuri. Na mimi uwezo wangu sina shaka nao kabisa. Mimi kwetu Kigoma.
Yanga wamesema wanapiga kichwani.
Nimekuambia kichwa changu nitakinyoa vizuri, nitakisafisha na nitakipaka mafuta. Kitakuwa kinameremeta hivi kwa ajili ya tarehe 16.
Kwa maana ya kwamba kichwa hiki.
Hicho hicho. Si kichwa. Kama mtoto amelilia wembe si unampa? Ukimkata atasimulia wenzie.
Lakini wao hawajalilia, wamesema wao wanapiga kichwani.
Wamehitaji vichwa, si watani wetu kaka. Wewe unakataa nini? Wewe ni mtani wangu. Mimi Yanga mtani wangu. Wametaka vichwa, tusiwape. Njoo tarehe 16 kaka hapa Benjamin Mkapa ushuhudie vichwa.
Kwa hiyo mtu anyimwe kichwa, mtu anyimwe kichwa.
Siwezi kunyima vichwa kwa mtani wangu kaka, yule mtani wangu. Na sisi tumeviandaa.